Watatumbukia wenyewe, mitego aliyoitega itawanasa wenyewe. Kuna watu biashara zao ziko hatarini, kuna watu watoto wao wako hatarini, kuna watu ndoa zao ziko hatarini, kuna watu afya zao ziko hatarini. Kila mwezi unakwenda hospitalini, kila mwezi unabana na homa, kila mwezi unaugua magonjwa yaishi. Kuna watu wako hatarini kwenye mitego ya kufa, kuna watu wako kwenye ramani za kufa. Sasa hivi tunapozungumza, kuna watu wameandaliwa kalenda za mauti ya kwamba kabla ya mwezi fulani mtu huyo awe amekufa, kabla ya mwezi fulani biashara yake idumae. Na dalili za biashara kudumaa, unaanza kuona wa mawazo yanaingia, sijui niache kuuza nyanya, sijui nikauze karoti, sijui niache kuuza karoti, sijui nikauze vitunguu. Ukishaona dalili ya namna hiyo, jua biashara zako zinaelekea kufa kufa. Kuna mtu anatengeneza mambo yako yaende, lakini msimuni, wakati wa kutengwa na Bwana, lazima tutofautishwe. Hatutaitwa tena fungu la kumi. Oh, dada uliyeko mahali hapa haujaolewa, hawatakuita tena fungu la kumi, maana Bwana atakwenda kutengeneza njia na utaolewa. Yule yule waliokukataa utaolewa, yule yule waliokataa utaoa na utafanikiwa na utastawi kwa jina la Yesu. Kuna mtu unaweza ukaishi duniani